Ndugu waandishi wa habari, nimewaita hapa jioni ya leo tarehe 11 mwezi wa 10 mwaka 2024 ili niweze kutoa ufafanuzi wa picha inayosambazwa kwenye mitandao ya kijamii ikionyesha mtu aliyefunikwa katika shuka la Kimasai anayeandaliwa kubebwa katika machela. Ni kwamba tarehe 9 mwezi wa 10 mwaka 2024 majira ya saa 4:30 asubuhi katika kijiji cha Mirui, kata ya Mirui, wilaya ya Liwale na mkoa wa Lindi, askari waliokuwa kwenye operesheni ya kuzuia na kudhibiti vurugu za wakulima na wafugaji walikamata ng'ombe zaidi ya 800 katika eneo ambalo haliruhusiwi kuchungia mifugo. Baada ya ukamataji huo, kundi la wafugaji walijikusanya wakiwa na silaha za jadi na kuanzisha vurugu kubwa dhidi ya askari ili waweze kuchukua ng'ombe wale kwa nguvu. Askari walijitahidi kutumia kila mbinu ya kuzuia vurugu hizo, na katika harakati hizo askari wetu mmoja alishambuliwa kwa silaha za jadi na anaendelea na matibabu. Aidha, katika vurugu hizo mchungaji mmoja ambaye ametambuliwa baadaye kwa jina la Nyerere Nekava Gutamu maarufu kama William, yeye ni Mwiraki, ni mkazi wa kijiji cha Mirui, alijeruhiwa kwa risasi na alifanikiwa kukimbia kutoka kwenye eneo la tukio. Baadaye zilipatikana taarifa kwamba kuna mtu amejeruhiwa katika vurugu zile na amefariki na mwili wake uko porini. Taratibu za kuuchukua mwili ule zimefanyika na kupelekwa katika hospitali ya wilaya ya Liwale kwa uchunguzi na taratibu zingine ziweze kukamilishwa kwa mujibu wa sheria. Jeshi la Polisi mkoa wa Lindi linatoa wito kwa wananchi kuzingatia sheria na kutii mamlaka za nchi ili kuepusha madhara kama haya. Asanteni sana.